Jina langu ni Faith Anyula na tuna mengi ambayo tumeweza kuandalia. Karibu. Rais Uhuru Kenyatta ni mojawapo wa viongozi wa kitaifa ambao wanaendeleza kutuma risala zao za rambirambi kufuatia taarifa ya kifo ya aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe. Kenyatta amemtaja Mugabe kama kiongozi aliyekuwa mstari wa mbele katika kutetea na kujali maslahi ya wananchi sio tu katika nchi hiyo ya Zimbabwe bali katika bara lote la Afrika. Mugabe ambaye aliongoza nchi hiyo ya Zimbabwe kwa takriban miaka 37 tangu kupokea uhuru, alifariki alipokuwa akipokea matibabu nchini Singapore. Rais huyo amefariki akiwa na umri wa miaka 95.